Kwa nini ulikuwa hufanyi ibada? Na kwa nini ulikuwa hauswali?
Kwa nini ulikuwa unazini? Na kwa nini unashindwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na hakika wewe ni Muislamu.
Na kwa nini ulikuwa hautoi zaka msikitini?
Naomba mnisamehe, mnirudishe duniani. Nitaswali, nitafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba mnisamehe.
Tayari umeshachelewa.
Kwa nini ulikuwa mlevi?
Naomba mnisamehe, mnirudishe duniani. Sitokunywa tena pombe. Naomba mnisamehe.
Na kwa nini ulikuwa unazini?
Naomba mnisamehe. Naomba mnirudishe duniani. Sitozini. Naomba mnisamehe.
Tayari umeshachelewa. Huu ni usiku wa kwanza kaburini kwa mwanadamu yote yule anayekufa na ambaye hajatenda mema duniani. Umeshachelewa ndugu yangu.
Naomba mnisamehe. Naomba mnirudishe duniani. Nawaomba mnisamehe.
Tayari umeshachelewa.
Mama! Yo, yo mawe. Yo. Yo.
We Bonge, kuna shida gani mdogo wangu? Mbona kelele? We Ali, una shida gani?
Yaani nimeota ndoto mbaya. Ndoto ya kutisha mno. Nimeota narushwa kwenye moto hivi.
Hiyo ndoto ikoje?
Yaani ndoto imenitisha mno mno. Nimeota narushwa kwenye moto yani. Afu ananiuliza, mbona haufungi kwenye mwezi wa Ramadhani? Mbona hautoi sadaka? Hadi nimeogopa.
Umeona? Umeona ndugu yangu? Mtoto wa Kiislamu, tena unaitwa Ali, unashindwa kufunga? Eh? Mdogo wangu unashindwa kutoa sadaka, unashindwa kutoa zaka. Hivi mimi ninaifanya haya yote kwamba nina hela? Eh? Nasaidia watu wasiojiweza, natoa sadaka, naswali. Kwa nini mdogo wangu unakuwa hivyo? Wewe unashindwa kubadilika? Yaani wewe unachokiwaza katika akili yako ni wizi, mabangi yako, ugomvi. Hivi utabadilika kweli? Sasa hicho ulichokiona kwenye ndoto, Mwenyezi Mungu kaamua kukuonyesha kwamba Mungu yupo na siku zote dini imani. Lakini wewe imani yako umeitupa kwenye ugomvi pamoja na mabangi yako hayo. Mdogo wangu badilika. Wakati haumsubiri mtu. Muda sahihi ni sasa na umeonyeshwa. Ndugu yangu, hii dunia tu tunapita. Unaona hizo pua zimeangalia wapi? Chini. Si ndio? Sasa kwa nini wewe unashindwa kubadilika? Kwa nini unashindwa kumwogopa Mungu wako? Badilika mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Kuanzia kesho mimi naanza kufunga na sadaka nitakuwa natoa. Tabia zote mimi naacha. Naacha kabisa, nimeogopa mno.
Wewe. Sawa, inshallah. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika hilo, ili kesho uamke na funga. Haya.
Sasa mke wangu, wakati ushafikia sasa, muda wa kwenda kuswali tarawih.
Sawa mme wangu, mimi nakutakia kila la heri, na mimi nitajiandaa, nitaswali hapa hapa nyumbani, ila kesho nataka nikajiunge madrasa kule kwa Mama Mariamu.
Sawa mke wangu, na hilo ni jambo la heri sana, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anatuhimiza sisi tumrudie yeye. Sana sana kwa sisi Waislamu, inapofikia mwezi kama huu, mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anatukumbusha tuswali sana.
Hata kama tukiwa kuna mambo ambayo tumeyafanya wakati uliopita yalikuwa hayampendezi yeye, sasa hivi ndio wakati wa kurudi kwake yeye na ni wakati wa kuongeza nguvu zaidi kwenye kuswali. Mke wangu, kama wewe umeamua kuitafuta elimu ahera, ni jambo la heri sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe najipambania. Hata wewe mke wangu ni vizuri sana unavyojipambania, kwa sababu kila mmoja inabidi akomboe nafsi yake.
Sawa mume wangu, mimi nimekusikia, ila muda unaenda, unaweza ukachelewa.
Ni kweli mke wangu, ngoja mimi niende.
Mjomba, mimi nashukuru kwanza kwa kuitikia wito, lakini niombe samahani kama nitakuwa nimekuvunjia shughuli zako zote za leo. Nilichokuitia sio jambo kubwa sana na wala sio dogo, ni kuhusu huyu mjomba wako Ali. Mimi nakaa na Ali, lakini nakaa na mtu ambaye kama vile ana ukosefu wa akili. Yaani unaweza ukamwelimisha jambo ni kwa sababu ya manufaa yake, lakini akaona kama vile unamsumbua. Alafu ukizingatia huu mwezi wa Ramadhani, yeye kama mtoto wa Kiislamu anashindwa kuyafata yale yaliyoandikwa katika dini. Anashindwa kutambua huu mwezi gani. Hata kufunga hafungi. Basi haufungi, hata kuswali hakuna. Hata kutoa zaka anashindwa. Hata basi kujidhibiti matatizo yake ambayo anayo aache, yote pia anashindwa. Hivi huyu mtu utamsaidiaje? Au utakaa naye vipi? Mimi nazungumza mpaka nachoka muda mwingine. Mjomba Ali ana matatizo. Kama sasa hivi ana matatizo makubwa sana.
Mimi nimekuelewa na ulivyonipigia simu uliongea mambo mengi. Kikubwa nilikuahidi nitakuja tuje kumuona mgonjwa, tujue nini cha kufanya. Vijana wengi sasa hivi wanajisahau. Basi tuuangalie huu mwezi mmoja tu Mwenyezi Mungu ambao ameuleta. Kuna miezi mingi kweli kweli, miezi ipo karibia 12, lakini basi huu mwezi mmoja tu ambao ni mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema unapofunga basi kuna dhambi zako nyingi utasamehewa, lakini watu wanashindwa kuelewa. Mimi nafikiri twende tukamuone, tunaweza tukajua nini cha kufanya. Kwani yeye mwenyewe yuko wapi?
Yupo ndani huko.
Sawa, basi twende tukamuone.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nasma, uonekani au ndo swaumu?
Saumu umekaza na ile jua kali. Afu leo mbona hujatokea madrasa? Kulikoni?
Nilikuwa na nia kuja madrasa, lakini kwa bahati mbaya nikapata wageni nyumbani.
Na sasa hivi madrasa kuna mwalimu mpya amekuja. Nakwambia ni mwendo wa kusoma tu. Anatoa mawaidha. Yaani yule mwalimu nimempenda sana.
Inaonekana leo nimekosa vitu vizuri vizuri huko.
Unamjua yule mama Fatuma wa pale?
Namjua.
Yule mama anayependa kukaa kaa uchi yule. Yaani huwezi amini leo amekuja madrasa na amevaa ushungi.
Ama kweli watu huwa wanabadilika jamani. Ila ni jambo la heri kama ameamua kuacha ile njia ambayo anapita, ameamua kufuata njia iliyokuwa nzuri. Na sisi Waislamu tunaambiwa kila siku tujistiri, hasa sisi watoto wa kike. Jambo la heri sana.
Mjomba, mimi naumwa tena, naumwa sana. Hapa nilipo siwezi kutembea, wananibeba kunitoa hapa kunipeleka nje, pia wananibeba kunitoa nje kunirudisha ndani. Huku chini huku miguu yangu haifanyi kazi. Mjomba, mimi nateseka, naumwa mno. Namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe, anirudishie nguvu za kutembea, maana nateseka mno, siwezi kutembea. Mwenyezi Mungu namuomba anisamehe, kama ni makosa ambayo nimeyafanya sitorudia. Nateseka mno mjomba.
Ali, Unatakiwa uwe muwazi ili tujue namna gani ya kukusaidia. Familia imeshakaa na wewe mara nyingi na kuzungumza, lakini hukutaka kuwa mwelewa kabisa. Tulishazungumza na wewe uache hiyo tabia yako, lakini ndo kwanza kama vile tulikuwa tunakuongezea spidi. Nakuuliza kwa mara ya mwisho, kuna shida yoyote ambayo umeifanya huko mtaani?
Hapana mjomba, mimi sijafanya kitu kibaya.
Sawa, kama ni tatizo ambalo la Mwenyezi Mungu, basi nafikiri hiyo ni nafasi ya yeye kukukumbusha wewe mja wake. Mwenyezi Mungu yupo na ana nguvu. Hivi ulishawaza kuhusu kifo? Wangapi leo hii tulikuwa tunawapenda lakini wameshafariki? Kulikuwa na matajiri, kulikuwa na watu wana mali na vitu vya thamani, lakini walifariki na vitu vyao wakaviacha duniani. Hakuna atakayefariki au kufa akazikwa na vitu vyake. Iko kitu hakipo. Kwa Mwenyezi Mungu anakukumbusha yeye yupo na ana nguvu. Tumia nafasi hiyo kuomba toba kwa Mola wako. Unanielewa sijui?
Ndiyo mjomba.
Tupo katika kipindi cha Ramadhani. Muombe Mwenyezi Mungu akusamehe, akuondolee matatizo yako, akupunguzie dhambi zako. Vijana wengi huwa tunajisahau, tunadaika na maisha duniani, tunashindwa kuelewa kwamba maisha duniani ni mafupi kweli kweli. Umefunga?
Ndiyo mjomba, nimefunga.
Basi sawa. Kama umefunga, basi saumu yako inatakiwa iwe ya dhati. Muombe Mwenyezi Mungu atakusamehe, atakuondolea maradhi yote yale. Kuna taratibu zozote ambazo umezifanya?
Kwa hospitali hapana, ila nilimwita tu shehe, alikuja kumwombea dua basi.
Sawa, tuzungumze basi kidogo nje.
Njoo kesho.
Nitajitahidi kesho mapema nifike, na nahisi mimi ndo nitafungua sasa madrasa, kwa sababu nilikuwa na hamu
Yaani hapa mimi sikosi kila siku kwenda. Na pia mwalimu ametukumbusha mambo ya Ramadhani, kuswali, kwenda tarawehe. Yaani
kuhusu swala la kuswali. Kila siku tunavyoenda madrasa, mwalimu lazima ile swala liongelewe, na sisi lazima tujue wajibu wetu tukiwa kama Waislamu, hata swala la kujistiri pia.
kwa hiyo tunaenda lini tarawehe?
Tarawih leo, hata leo tunaenda, kwa nini tukose sasa?
Uje unipitie maana.
Sawa, haina shida.
Haya basi.
Haya.
Hali ya mgonjwa nimeiona, hali yake sio nzuri. Ndugu yetu Ali anaumwa. Umefanya vizuri kuto kumpeleka hospitali. Kama ungediriki kumpeleka hospitali, basi saa hizi tunazungumza mengine hapa. Inaonekana kabisa dhahiri shairi, ule ugonjwa sio ugonjwa wa kawaida. Kuna mkono wa mtu hapa.
Lakini mjomba, ndugu yangu najua anateseka, na kinachoniumiza zaidi anashindwa hata kutembea, kwa sababu alikuwa mtu wa kutoka anafanya shughuli zake mwenyewe, lakini sasa hivi mpaka umbebe, umtoe nje, umbebe, umrudishe ndani. Na ukizingatia mimi ni mtoto wa kike, sometimes unachoka mjomba, alafu kuna vitu mimi sitakiwi kumfanyia yule wa kiume.
Mme wangu alikuja Sheikh Omar hapa. Sasa sijui umeonana naye au vipi?
Ndiyo, nilionana naye na nilizungumza naye.
Lakini mme wangu, Ramadhani zote zimepita, lakini Ramadhani ya safari hii mme wangu nahisi imekuwa ngumu kiupande wetu.
Ni kweli mke wangu, Ramadhani ya mwaka huu tofauti kabisa na Ramadhani ya mwaka jana. Ila mimi naona haya yote ni makusudi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunachokipata ndo kinachostahili. Mke wangu,
Ni kweli mme wangu, kwa sisi Waislamu hata vitabu vinasema inna Allaha wa maswabirin.
ni kweli kila mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu huyu pamoja naye. Mke wangu, unajua maisha ambayo tunayapitia sisi sio kama maisha magumu sana,
Mimi naelewa vizuri, lakini msikitini kwetu pale kuna wageni. Muda mwingi natumia kuwa msikitini, kupata muda wa kutoka inakuwa ni ngumu, lakini nitajitahidi kufika kwa wakati. Chochote kile ambacho kinachotokea, wewe usisite kunipigia simu. Pia hili swala la ustazi, mimi nafikiri tulipe kipaumbele,
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mjomba nawe umezidi. Unakaa sana kimya. Na kutokea kwako kumekuwa kwa nadra sana. Na unaelewa kwamba mimi ni mtoto wa kike na yule wa kiume. Kwa nini mjomba usihamie hapa? Ili tu kuna vitu vingine kama mtoto wa kiume umfanyie wewe.
na ndio maana nikasema majukumu ya msikiti nayo yananihitaji. Cha kufanya chochote kile ambacho nakiona kiko tofauti kwa hali, unatakiwa nipigie simu mimi au mpigie simu ustazi. Mimi nafikiri sasa hivi tiba ya dua ni tiba nzuri kweli kweli kwake, na pia hata wewe unaweza kuyachukua maji na ukayasomea, kwa maana dua la Mwenyezi Mungu ni tiba tosha kwa mwanadamu.
Sawa.
Mimi naona mahali inakaribia, nataka nijisogeze msikitini.
Sawa mjomba, lakini leo niko vibaya. Yaani hata sielewi naftari nini. Sina futari.
Sawa, nitakutumia riziki ambayo Mwenyezi Mungu atajalia. Kifika tu barabarani hapo nitakuingizia katika simu.
Tuseme inshallah.
lakini kuna wakati Mwenyezi Mungu ana makusudi yake, kwa sababu hata mitume wetu ameshawahi kuyapitia maisha kama haya. Mtume wetu Ayubu ameshawahi kupitishwa kwenye majaribu makubwa sana na Mwenyezi Mungu, lakini lengo ya hayo yote ambayo yamemkuta ilikuwa ni kumpima imani yake. Kwa hiyo hata sisi, mimi naamini tupo katika kipimo cha imani. Tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu anajua ni nini makusudi yake kwetu sisi. Mke wangu, hata tukifuturu tende inatosha.
Mimi hapo nimekuelewa mme wangu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatunyoshea, tutapata tu riziki yetu, na sisi tutafuturu kama wanavyofuturu wengine.
Mke wangu, naona magharibi imeshakaribia. Acha mimi nifike msikitini.
Sawa mme wangu.
Yaumul
Inna yaumu
inna yaumul
faku fi suri
fawqi suri fatatuna afwaja.
fatatuna afwaja. Sadaqallahu alazim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu ustazati, unisamehe kwa kupoteza muda wako. Mwenyezi Mungu anatufundisha Qur'ani imeshushiwa mwezi wa Ramadhani. La Biyaumil kiyama, na hapa kwa siku ya Kiyama. Wala uqsim bin nafsi lawama, kwa nafsi zinazojilaumu. Nafsi hizo zinajilaumu vipi? Mwezi wa Ramadhani ameshushwa Qur'ani. Wasichana sasa hivi tunakuwa bize kusoma Qur'ani, hatujishughulishi na kuswali. Tunaacha kuswali na kusoma ibada. Tukiwa kama sisi wasichana tunatakiwa tuieleze Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyoiteremsha. Huu mwezi wa Ramadhani ndio ameiteremsha Qur'ani, na tukiwa kama sisi Waislamu tunatakiwa tuswali na kusoma. Mwezi wa Ramadhani usipofunga au ukifunga kama hujaswali au kama hujasoma Qur'ani ni kama umeshinda na njaa, ni bora ungekunywa maji.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Maanake naona kimya, watu hatuonani, hatutembeleani, ndio mwezi mtukufu jamani.
Yaani labda hapo nizungumze kwa upande wako kwa sababu wewe ndio umenisusa na ulinizoesha kila siku lazima uje nyumbani unichungulie, unitupie jicho, unione, lakini sasa hivi
Ndugu yangu, unajua tena ukiamka asubuhi umeshika hiki, umeshika hiki, unashangaa muda wa kupika futari umefika.
Haya.
Unashangaa unapita huku, unapita huku mpaka jua tena limezama. Na vipi kuhusu hali, anaendeleaje?
Yaani ndugu yangu, hali yake kila siku zinavyozidi kwenda afadhali ya jana. Yaani ikifika kesho utasema afadhali ya juzi. Hakuna cha afadhali, hakuna cha nini ndugu yangu.
Labda mlivyompeleka hospitali kuhusu vipimo kaambiwa ana shida gani?
Yaani bora hata nisingempeleka huko hospitali kwa sababu naona kama nimeenda kutupa gharama tu za bure, maana hakuna ugonjwa wowote ambao unaomsumbua. Sasa ndo napata mashaka kuna nini kinachoendelea. Maanake muda mwingine anakakamaa, yani anang'ata meno, yani anatoa macho. Yaani kiasi kwamba mpaka anashikwa na hofu, kuna nini?
Mimi nilikuwa na wazo hapo.
Kwa hiyo ndugu yangu Ustazati, samahani ya kupoteza muda wako kiuchache mdogo tu, nakupa maneno ya Mtume. Sasa hivi wasichana tumekuwa bize na mambo ya mitaani, ya dunia, tunasahau ya akhira. Tunafanya mambo ya duniani kuliko ya akhira, tukiamini ya duniani atatulipa kuliko ya akhira. Hapana, tunakosea. Sasa hivi wasichana wengi hatujistiri, tumekuwa waajabu na waovyo. Mvulana anaweza kukuoa haruhusiwi kushika mwili wako aina yoyote, kiungo chochote haruhusiwi. Lakini sasa hivi wasichana tunawapa mikono yetu kuwasalimia wanaume, hairuhusiwi hata kidogo. Wasichana wenzangu na wasichana wa nje, tufanyeni ibada, tuache maovu. Na kama una nani yako ambayo upo naye hajakuoa, huruhusiwi kuonana naye kimwili, hata mwili wako pia huruhusiwi kumpa nafasi kushika mwili wako. Lakini sasa hivi wasichana tunawapa nafasi wanaume kushika mwili wetu. Msichana ambaye mwanaume anaweza kumuoa haruhusiwi kumshika mkono, hii kitu hakiruhusiwi. Lakini ona, tunawapa mikono wavulana, hatuna hata hofu ya Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani zimeshushwa hadithi nyingi na imeshushwa Qur'ani nyingi. Mwenzangu, huu mwezi wa Ramadhani ujishughulishe na ibada, ujishughulishe na kusoma Qur'ani. Unaambiwa ukifunga usiposoma Qur'ani ni kama umecheza. Ukifunga usiposwali ni kama umekesha.
Labda tungemtafuta ustazi akaja akamsomea dua mbili tatu, labda Mwenyezi Mungu naye angeleta kudra zake akakaa sawa, saa ingine angepona. Si unajua mabarabarani mtu tunamopita mapepo machafu machafu. Ustazi labda tungemuita.
Yaani Sakina, hicho unachokisema mimi nilishakifanya. Nilimwita shehe akamsomea, na sio mara moja wala mara mbili.
Kila hali itakavyobadilika, basi mimi huwa nampigia ustazi, anakuja anamsomea, anaondoka, anakuja anamsomea, ndo kidogo yani kuna uafadhali ambao mimi naupata. Na hatua ilofikia sasa hivi, tegemeo langu nimeliweka tu kwa Mwenyezi Mungu basi. Nitafanyaje?
Na hilo ndo jambo la heri kwa sisi Waislamu na binadamu na viumbe wote tukuwepo hapa. Kwa sababu hata hayo maradhi Mwenyezi Mungu yeye ndo amempa, na yeye Mwenyezi Mungu ndo tutamuomba sisi, na yeye Mwenyezi Mungu ndo atamuondoshea hayo maradhi. Kwa hiyo hatuna mtu mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu kumtegemea. Kwa hiyo usikate tamaa rafiki yangu.
Ni kweli unachosema, lakini nateseka ndugu yangu, nakosa raha, sina amani. Yaani inafikia hatua hata muda wa kufutari ukifika, roho yangu mimi haipo kabisa. Yaani naona kama vile kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wangu. Hivi inafikia hatua mpaka sasa hivi mimi wa kutembea na madela haya, kurudia madela kweli? Yaani sina amani, sina hata ile hela kusema labda natoa hela naenda kununua dela na kuja nabadilisha na mimi naonekana kama wenzangu, hakuna.
Lakini kweli basi Idi basi tuchore hata piko.
Kama utanilipia mdogo wangu, inshallah nitachola.
Wewe tena utasema una hela. Usijali, mimi nitakulipia dadangu, tutachora. Na kuhusu hiyo changamoto Mwenyezi Mungu atajalia mambo yote yatakaa sawa.
Inshallah, inshallah.
Nashukuru sana. Na mida hii ya kupika futari imekaribia, ngoja basi nikachukue miogo tuje unisaidie kumenya menya hapa. Huku tunaendelea kupiga story, huku tunaandaa futari.
Haya sawa.
Samahani, sijui naitwa nani?
Naitwa Soyum.
Suleyum. Sisi mi naitwa Sheikh Abubakari, huyu mwenzangu.
Naitwa Shemanyuka.
Sheikh, samahani. Sasa ndugu yangu, Mungu ametujalia mwezi wa Ramadhani tumefika salama, inabidi tumalize salama Mungu akijalia. Na Mungu amejalia mwezi wa Ramadhani kuchuma maswahabu.
Ni kweli.
Umeona? Yaani kuchuma mema. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba leo tupatikane, yani kipindi cha laswi tupate swala. Sijui unanielewa shehe wangu. Mwenyezi Mungu anasema usipofunga siku moja, siku moja, ili akusamee madhambi yako, inabidi ubebe nyumba mbili.
ili akusamee usiku mmoja, ama ufunge miezi 4 bila kufungua. Utaweza shehe wangu?
Ah, Sheikh, siwezi mambo.
Sasa inabidi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize mfungo mwema kwa amani kabisa. Sijui unanielewa shehe wangu.
Sasa Sheikh, kama mnaweza kunisubiri nikachukue unga, narudi napitia, tunaondoka wote.
Sasa tutakusubirije na swala itakuwa nimetusubiria? Bora ukaswali, halafu kishatoka kule ndo ukachukue riziki. Hiyo riziki ametoa Mwenyezi Mungu.
Tunaweza tukaongozana.
Inshallah shehe wangu, nadhani tungeenda tukaongozana, afu baadaye tunaweza tukaja leo nafutulisha.
Inshallah.
Inshallah.
Nakusikiliza.
Asante sana mganga, bwana, mimi nimekuja.
Ndiyo.
Ujio wangu mimi nina shida
Sasa.
hivi, mpaka nafika hapa ninauguza mwanangu takriban miezi miwili.
Sasa.
Mwanangu ni anaumwa na nimezunguka mpaka muda huu nahisi kabisa mwanangu mimi namkosa mganga. Yaani hapa nilipo Mungu ndo anayejua, lakini hapa nipo nimechoka.
Karibu sana.
Asante.
Kuhusu ujio wako nilikuwa najua tangu muda. Kuhusu matatizo yako na kijana wako nilikuwa najua muda. Nitajie majina mawili ya huyo mgonjwa na mama yake.
Mwanangu mimi anaitwa Ali na mama yake mwenyewe anaitwa Habiba.
Ndio. Ngoja nihakikishe kidogo tu. Niangalie shida ni nini. Kijana na matatizo sana. Inaonekana amelogwa.
Mke wangu, mke wangu,
Be.
maisha yetu sisi binadamu ni mafupi sana, na ingekuwa tunaifahamu kesho yetu, basi kuna mambo tusingeweza kuyafanya kabisa hapa duniani. Tusingekuwa tunakaa na kuwaza kuhusu kujenga nyumba nzuri, tusingekuwa kukaa na kuwaza kuhusu kumiliki magari mazuri, lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea fumbo kubwa sana kwenye maisha yetu sisi binadamu.
Ni kweli mume wangu unachokiongea. Wanasema dunia adaa, na kweli dunia hii ni adaa, kwa sababu dunia ina mambo mengi, ina vishawishi vingi. Kama usipokuwa makini, basi unaweza ukapotea kweli.
Ni kweli mke wangu, unaweza ukawa unaishi na mtu kwa kumpenda, kushirikiana naye, lakini kuna siku anakuja kuondoka mbele ya uso wako ukashindwa kuamini. Mke wangu, ndugu yake na Subira amefariki.
Unamuongelea Ali?
Ndiyo.
Ah, maskini kijana wa watu.
Sasa hapo ndipo Mwenyezi Mungu amejipambanua kwetu sisi binadamu. Ndiyo sehemu pekee Mwenyezi Mungu anaonyesha ukuu wake, kuwa tunaweza tukaishi, lakini maisha yetu ni mafupi sana.
Hivi unajua kama masiara, yani kama siamini. Ah, kweli mume wangu unachokiongea. Kwa sasa kuzika saa ngapi?
Mimi bado sijajua ratiba ya kuzika. Ndio maana sasa hivi nataka nifike msibani, nijue nini ambacho kinaendelea pale msibani. Mke wangu, sisi binadamu maisha yetu ni mafupi sana. Tusihangaike na hizi adaa za duniani. Hakuna jambo jema kwa Mwenyezi Mungu kama kumkumbuka yeye, kuswali sana, kutenda mema sana, kujiandalia kesho yetu. Tuachane na hizi anasa za dunia. Maisha yetu sisi ni mafupi kuliko tunavyofikiria. Unaona sasa, Mwenyezi Mungu anajionyesha kwetu kwa kupitia ndugu yetu Ali, mbele yake, nyuma yetu.
Subiri basi na mimi nimalizie kufua hapa, Nije huko huko msibani. Sijui rafiki yangu Subira na hali gani sasa hivi maskini.
Ndio hivyo mke wangu, inabidi ufanye haraka kwa sababu yule ni mwanamke mwenzenu na hakuna kitu pekee anachohitaji kutoka kwenu kama faraja yenu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ngoja nimalizie.
Sawa, ngoja mimi nitangulie.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante nafuafua.
Dobi la asubuhi asubuhi. Karibu.
Hivi Dasakina, unamjua yule mdada mrefu mrefu yule nani? Anaitwa nani ile? Subira.
Namfahamu mimi rafiki yangu.
Basi yule mdogo wake amefariki.
Hizo taarifa za msiba mimi ninazo kwa sababu mume wangu ametoka sasa hivi hapa. Hivyo hapa nilikuwa namalizia kufua nijiandae niende msibani.
Hivi ngoja kwanza, nataka kujua. Kwani yule mtoto alikuwa anaumwa?
Kwenye swala la kuumwa, kaumwa kweli yule kijana. Maskini ya Mungu, kijana watu mdogo, Mwenyezi Mungu akampe kauli thabiti aendako.
Mungu tu amlaze mahali pema jamani. Basi fuafua tuondoke msibani. Ngoja nimalizie hapa. Mdogo kweli, sijui hata ana miaka mingapi huyo.
Ni sawa, lakini kupitia kifo cha ndugu yetu huyu Ali, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kuwa sisi binadamu maisha yetu ni mafupi sana duniani, na ingekuwa tunaifahamu kesho yetu, basi tungejitahidi sana kuswali na kutenda mema. Shehe wangu.
Hilo unalolizungumza ni kweli. Mauti ni ukumbusho tosha kwamba hapa duniani hatuwezi kuishi milele. Mali zetu, majumba, magari na vitu vyote vya thamani, hivi vitu ambavyo tunavitumia tutaviacha hapa duniani. Swala zetu, mambo yetu mema ndio yatakwenda kutuweka sisi katika mstari ambao ulionyooka.
Ni kweli shehe, na sisi binadamu tunaadaika sana na amali za duniani, tunamsahau kabisa Mwenyezi Mungu. Shehe, mimi nimehudhuria misiba mingi sana, misiba ya matajiri, misiba ya maskini, lakini sijawahi kushuhudia hata tajiri mmoja akizikwa japo na gari lake au hata pesa ambazo amezitafuta zikawekwa pembeni kwenye kaburi ambalo anahifadhiwa, zaidi ya kuzikwa na sanda ambayo haina thamani hata ya shilingi 50,000. Anastiliwa sehemu ambayo hata miguu mitano kwa kuhesabu haifiki. Hapo kuwa Mwenyezi Mungu unajidhihirisha kwamba sisi binadamu si chochote. Tusihangaike na hizi amali za dunia, tujitahidi kuswali, kutenda mema ili kuitengeneza kesho yetu, kutengeneza makao mazuri ahera, ili tuweze kuienjoy pepo ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ndugu yangu, dunia inatudanganya, dunia inatuadaa, lakini kifo ndio kumbusho tosha kwa Mwenyezi Mungu yupo. Kama nilivyokuambia hapo awali, taratibu zote za maziko tutazimaliza hapa hapa nyumbani, ila kwenda kumhifadhi tutamuhifadhi nyumbani Tanga. Pia nimezungumza na mashehe, wako njiani wanakuja, lakini sisi tunaweza kwenda ndani kuendelea na taratibu nyingine za kumwandaa ndugu yetu.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Vipi wenzangu?
Unaelekea wapi?
Kuna sehemu nilikuwa naelekea hapo.
Sasa sisi tunaenda msibani. Kwa naomba tuungane twende msibani. Hiyo safari yako utaenda muda mwingine.
Msibani?
Kwani wewe hujui kama kuna msiba?
Nilikuwa najua sema kuna sehemu nilikuwa naelekea.
Huko utaenda baadaye, twende msibani kwanza.
Sawa.
Asalamu alaikum. Tangazo la kifo. Familia Ngayogoya inatangaza kifo cha ndugu yao Ali almaruf Ali Bonge. Msiba upo Mwasonga. Taratibu za maziko zitafanyika nyumbani kwa marehemu Ali Bonge hapo Mwasonga stendi. Upatapo taarifa hii, mtaarifu na mwezio. Asalamu alaikum. Tangazo la kifo. Familia Ngayogoya inatangaza kifo cha ndugu yao Ali almaruf Ali Bonge. Msiba upo Mwasonga. Taratibu za maziko zitafanyika nyumbani kwa marehemu Ali Bonge hapo Mwasonga stendi. Upatapo taarifa hii, mtaarifu na mwezio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Da. Wanallahi. Ah, yule kijana ule ugonjwa umemuondoa. Da.
Sheikh Ali, eh?
Shehe Ali. Kwa Mungu amrehemu tu na dhambi zake, sisi tutazidi kumwombea.
Kikubwa kilikuwa nini shehe kinachomsumbua Sheikh Ali?
Alikuwa na matatizo yake, alikuwa anaumwa, anasumbuliwa sana na ugonjwa. Kwa sikujua sana kilichokuwa kinamuumiza, lakini alikuwa anaumwa.
Kwa hiyo tunafanyaje hapa kuhusu masuala ya mazishi?
Daya, hapa inabidi tufike msibani kwanza tuangalie ratiba ipo vipi, ndio mambo mengine yaendelee, kwa sababu pale kuna ndugu, tujue wanapanga vipi, sisi tutakuwa nao pamoja.
Sawa sawa,
Sijajua nifunge mlango ili tuelekee.
hamna shida, itabidi tuende tu tukasikilize ratiba za mazishi.
Ah, nisubiri nifunge mlango.
Pole. Pole sana Subira.
Mdogo wangu ameniacha mwenzenu, nimebaki mwenyewe Sakina mimi.
Subira, huu sio muda wa kulia, kwa sababu unavolia sasa unamuumiza yeye. Hapa sasa hivi ni muda wa kukaa kumwombea dua Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na ampunguzie adhabu pia. Najua inauma, tena inauma kweli.
Sijui kama nitaweza mwenzenu. Jamani, msiba usikie tu kwa mwenzio.
Nyamaza. Ndio inauma Subira, nyamaza.
Nilizoea mdogo wangu nikirudi namuona, nikitoka namuacha mie. Leo ndo ameniacha kabisa jamani. Ui.
Pole Subira. Usijali, sisi ni familia,
Oh, mdogo wangu.
tupo pamoja.
Sio kama siwezi, najitahidi nashindwa. Oi.
Jitahidi.
Ah, ai.
Jikaze dada, hii ni yetu sote. Cha msingi ni kuombea dua tu.
Nyie mnasema tu jamani, lakini ni ngumu. Alikaniacha mimi.
Jikaze dada, hii ni njia yetu sote. Cha msingi ni kumwombea dua tu.
Kweli kabisa dada, usilie, utaumia.
Usijali, tupo pamoja.
Tulikuwa wawili kama macho, nimebaki mwenyewe. Mdogo wangu wewe, niambia basi kama unaondoka.
Subira, unamkufuru Mungu, wewe ni Muislamu, usisahau hilo. Usiongee maneno kama hayo.
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa unapoongea hivyo sana sana unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ni njia yetu sote. Yeye katangulia na sisi tupo njiani. Kwa hiyo wewe, huu muda wa kumwombea dua, sio muda wa kulia tena.
Sio kama siwezi Sakina mwenzio, lakini najaribu nashindwa mimi. Mimi naenda kuishije jamani, mdogo wangu kaniacha. We mama jamani.
Nasma, na wewe nani? Fanyeni, wekeni mazingira vizuri, vyombo mkachote na maji. Si unajua wataanza kuja watu hapa.
Oh.
Wekeni mazingira vizuri.
Sawa. Ali umeniacha mdogo wangu, leo nimebaki mwenyewe mimi.
Usijali.
Asalamu alaikum Waislamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakina mama huko jamani, tunaomba tupunguze sauti za kulia, kwa sababu kama mkiendelea kulia inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu alichokifanya amekikosea sana. Mimi ambaye nimesimama mbele yenu hapa sio kama nina elimu sana. Kuna mashehe wenzangu wamekaa wamenizidi elimu, lakini wameona si vibaya mimi nisimame mbele yenu nizungumze na Waislamu wenzangu. Waislamu wenzangu, tumekusanyika hapa kwa sababu ya jambo la umauti ambao umemkuta ndugu yetu Ali. Hii maana yake nini? Tunakumbushwa kwamba sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu hapa duniani tunapita. Hakuna mtu ambaye ataishi milele hapa duniani. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya, tunamsahau Mwenyezi Mungu. Lakini linapotokea jambo kama hili, kila Muislamu na asiyekuwa Muislamu anaingia kwenye majonzi, na wengine wanalia mpaka inafika hatua wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akifanya kitu huwa afanye makosa.
Takbir!
Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo zuri kwenye dunia kama kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini sisi inafikia hatua tunatoka kabisa kwenye misingi ya Uislamu, tunaacha kuswali. Ukizingatia sasa hivi tupo kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anatukumbusha tuache matendo mabaya tufanye matendo mema. Ndio wakati wa kuswali sana. Lakini Waislamu hawalioni hilo. Unamkuta kijana wa Kiislamu ana nguvu, haumwi chochote, hana matatizo yoyote, lakini anashindwa kufunga. Hii maana yake nini? Tunauzalilisha Uislamu. Tunatakiwa tufunge Waislamu. Hujui ni lini Mwenyezi Mungu atakuja kukuchukua wewe. Mimi ninayezungumza hapa na nyinyi ambao mnaonisikiliza huko, sisi wote ni maiti.
Takbir!
Sema ni maiti ambazo zinatembea. Mwenyezi Mungu akiamua saa yoyote, muda wowote, akiamua kukuita, huwezi kujizuia. Sasa je, Mwenyezi Mungu wakati anakuita anakukuta huko katika hali gani? Kuswali ni muda mchache sana, lakini Muislamu yuko lazi bora akaangalie mpira ambao unachukua dakika 90 kuliko kuchukua dakika 5 kwenda kuswali. Waislamu, tunaupeleka wapi Uislamu? Sasa hivi hapa wote tuna majonzi. Kila mtu ambaye unamtazama nyuso yake imemshuka, anaogopa hichi ambacho kimetokea. Kwa nini sasa tusijiandalie kesho yetu? Unajua kabisa kuwa wewe utakufa, lakini unashindwa kutenda mambo mema. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuacha matendo mabaya.
Sawa, iko miezi mingine ambayo Mwenyezi Mungu pia anatukumbusha tuache hayo mambo, lakini katika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa toba, mwezi ambao wa kuhakikisha sasa unajisogeza karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwa hichi ambacho kimejitokeza hapa sasa hivi hapa, kila mtu anatamani kwenda msikitini, kila mtu anatamani kutenda mema, lakini tukishamstiri Muislamu mwenzetu, kinachotokea kwa Waislamu ni kichekesho. Sasa basi, tunakumbushana tuachane na hizi amali za dunia, tujiandalie kesho yetu ahera, siku ambayo Mwenyezi Mungu tutakutana naye atatuhifadhi kwenye pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa machache ambayo nimeyazungumza, mimi naamini kila mwenye masikio amesikia, na sio mimi tu, hata nyinyi tujaribu kuwakumbusha Waislamu wenzetu, tukumbuke misingi ya Waislamu. Wakina dada tunajisahau sana. Mwanamke wa Kiislamu anajijua kabisa lazima ajistiri, lakini tukikutana na nyinyi mabarabarani, sisi mashehe tunatamani tuzibe uso wetu, tunashindwa kuwatazama. Wakina kaka, wakina baba tunajisahau. Unakuta kabisa kijana wa Kiislamu amevaa mlegezo katakei. Tunaupeleka wapi Uislamu?
Takbir.
Allahu Akbar. Tuzionye familia zetu, tukumbushane. Ukimuona Muislamu mwenzako anatoka nje ya Uislamu, mkumbushe. Mwenyezi Mungu atakupa swawabu zako. Hiyo ni moja ya Uislamu, kumkumbusha Muislamu mwenzako, utapata swawabu zako. Shehe Makanyaga, Shehe Mfupi, Shehe Mustafa, twendeni tukauandae mwili wa ndugu yetu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum. Sasa ndugu zangu, inabidi tufanye utaratibu wa kusafirisha mwili. Ilibidi tumpigie Babu Salu kwa sababu ile gari lake ni kubwa kidogo. Tunaweza tukaweka mwili na sisi wote tukaenea mle kwa niaba ya kusafirisha mwili. Kwa hiyo tufanye utaratibu wote tuweze kusafirisha. Sawa ndugu yangu.
Hilo uliloongea ndugu yangu ni kweli, kwa sababu ile gari ni kubwa kwa Waislamu wote ambao wanahitaji kwenda kumsindikiza ndugu yetu Ali. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni nafasi kwa upande wao. Mimi nakushukuru ndugu yangu.
Basi hamna shida, inabidi umwite yule binti mjue mnafanyaje, afu utanijuza.
Sawa kaka, kwa sababu kuna ile hela ambayo tulichangisha kwa ajili ya chakula, mimi nafikiri itasaidia kwa ajili ya daku pamoja na futari, kwa sababu kama unavyoelewa tupo katika kipindi cha Ramadhani, kuna wengine wamefunga watahitaji futari pamoja na daku. Mimi nikushukuru ndugu yangu, asante kaka.
Basi hamna shida. Inshallah.
Mimi nafikiri ulioniambia yote ni sawa, na tumejaribu kupiga hesabu, ile pesa itatosha kwa ajili ya chakula, futari pamoja na daku. Sasa mimi nikuachie wewe uongee na wamama wenzako ili muone taratibu gani mnafanya kuhusu swala zima la chakula.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na kuhusu swala la majamvi, kuna sehemu pale wanakodisha. Nahisi pale kidogo bei itakuwa afadhali.
Sawa, naomba usiniangushe.
Sawa, haina shida.
Ndugu zangu Waislamu, kwa taarifa nilizokuwa nazo, mwili wa ndugu yetu utafanyiwa utaratibu wote hapa hapa, lakini msiba utasafirishwa, ndugu yetu ataenda kustiriwa kwao Tanga. Kwa hiyo familia ya Ngayogoya ndio imenifikishia hizo taarifa. Shehe Makanyaga, Shehe nani?
Shehe hana jina.
Bwa after shot.
Haya, utaanza Shehe Makanyaga, Shehe Mfupi, hao watatu kwa sababu hao wawili hao ndio watapita kwenye frame. Kwa hiyo ndio utawataja. Twende.
Shehe nani anaitwa? Mustafa.
Haya, twende action.
Tunapita humu humu.
Hapo.
Hapo pite umruke hapo naniliu kaburi.
Akituita.
Mwisho sasa kishamalizia hii ataanza kutoka hivi na nyinyi mtafuatia. Action.
Shehe Makanyaga, Shehe Mfupi na Shehe hapa.
Sheikh Mustafa, tuanza tena.
Mustafa. For after shot Mustafa, Mustafa, Mustafa.
Action. Action.
Shehe Makanyaga, Shehe Mfupi na Shehe Mustafa hapa. Twendeni tukaustiri mwili wa ndugu yetu kwa kuuandaa.
Sio kuustiri sikuzika.
Sawa. Kufanyaje kuandaa eh? Basi kwa after shot.
Anza tena Sheikh Makanyaga. Action.
Shehe Makanyaga, Shehe Mfupi, Shehe Mustafa. Twendeni tukauandae mwili wa ndugu yetu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad.
For action.
Nasikia tangazo eh?
Kwa hiyo tupige story.
Tangazo linaongelewa unalisikilizia. Kama sekunde kadhaa hivi ndio mwanze kuongea. Maana tangazo kwanza mtasikia tangazo mliongea hivi.
Kwa hiyo utaliplay.
Yani tangazo hapo unaashumu. Yaani sasa hivi hapo nikisema action kama mnasikia tangazo, afu baadaye ndo mnaanza kuzungumza.
Sawa. Mimi nitaongea kidogo hilo tangazo.
Basi.
Alafu tutaenda tutalivua huko. Ila nyinyi sasa twende action.
Na.
Tunatangaza kifo cha ndugu Ali Bonge. Familia ya Ngayogoya binti Manyuka natangaza kifo cha ndugu yao Ali Bonge, mkazi wa Mwasonga. Msiba na taratibu zote zitafanyika nyumbani kwao hapa hapa Mwasonga.
Da.
Ina ndani inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Yule kijana ule ugonjwa umemuondoa.
Shehe Ali
Shehe Ali. Kwa Mungu amrehemu tu na dhambi zake. Sisi tutazidi kumuombea.
kubwa kilikuwa nini shehe kinachomsumbua Shehe Ali?
Alikuwa na matatizo yake, alikuwa anaumwa, anasumbuliwa sana na ugonjwa. Kwa hiyo sikujua sana kilichokuwa kinamuumiza, lakini alikuwa anaumwa.
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu masuala ya mazishi?
Daya hapa inabidi tufike msibani kwanza tuangalie ratiba ipo vipi, ndio mambo mengine yaendelee, kwa sababu pale kuna ndugu, tujue wanapanga vipi, sisi tutakuwa nao pamoja.
Sawa sawa.
Sijajua nifunge mlango ili tuelekee.
Hamna shida, itabidi tuende tu tukasikilize ratiba za mazishi.
Nisubiri nifunge mlango.
Inshallah.
Kati hiyo.
Jua kali.
Familia ya binti Ngayogoya wa Mwasonga.
Ushachoma binti tena.
Hiyo hii si tunarekodi sisi.
Yes, narekodi.
Hii yani hiyo ni new.
Okay.
Twende after shot.
Anza.
Na. Jua kali.
Familia ya Ngayogoya wa Mwasonga inatangaza kifo cha ndugu yao Ali Bonge almaarufu Bonge Bonge. Msiba na taratibu zote za maziko zitafanyika nyumbani kwao Mwasonga stendi. Upatapo taarifa hiyo mwambie na mwenzako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Da, aise. Inna lillahi wa inna lillahi la juu. Da. Alikuwa anauma na matatizo. Matatizo yake nilikuwa siyajui, lakini inavyosemekana alikuwa anaumwa sana. Hapa cha msingi nifunge mlango ili tupate kwenda nyumbani kwao tupate mbili tatu kuhusu msiba.
Sawa.
Rudia hapo hapo hapo, twende nyumbani kwao tupate.
Mbili tatu. Mbili tatu utalipiga.
Rudia hapo kwenye mbili tatu, maana kama ulikati.
Unichezeshe unaongea.
Mimi nilijua ya huyu.
Si ndio bidi nao ucheze naye, wewe mbona kakuchezesha?
Yaani vile vile.
Malize mjomba.
Niongee kwa nguvu au?
Eh.
Hi.
Twende.
Alikuwa anaumwa nini hapo?
Anzia alikuwa anaumwa nini ili acheze vizuri aweke vituo. Poa, action. Wewe.
Alikuwa anaumwa nini mwanangu?
Da ise. Matezo yake mimi nilikuwa siyajui, lakini alikuwa anaumwa sana yule jamaa. Kwa hapa cha msingi nifunge mlango tupate kwenda nyumbani kwao, tuangalie wana ratiba gani kuhusu msiba.
Kweli mwanangu, fanya hivyo yani. Fanya hivyo.
Da ise kijana Ali katutoka.